Watakaribisha wasanii ambao watazungumza maneno ambayo wanazungumza. Mimi yangu yameshamalizika. Karibu.
Asante. Tajiri umetupigisha shoti na familia kutangaza kabisa kutoka kuna party mtihani mkubwa. Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani? Lakini kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuwaomba radhi waandishi, tumekaa kwa muda kidogo kweli, tulikuwa tuanze tangu saa 7, msamehe sana, tulikuwa na changamoto za hapa na pale. Tunaelekea kwenye Simba Day. Mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mara pake tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache wataongea kwa niaba yetu. Karibu kwanza Mona Lisa. Jamani, huyu mnamjua. Naamini kuna waandishi wa habari wengine kabla wanamfahamu zamani sana kama kwa Ezekiel, kwa heshima yake nataka uzungumze.
Asante sana. Habari za mchana. Sijui nikae hivi hivi ama nisimame kwa ajili ya picha. Nisimame? Mi naongea na macameraman hapa. Tukae. Sawa. Haya, kama alivyonitambulisha Mtitu, mi naitwa Yvonne Cherry, maarufu kama Mona Lisa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa. Yaani mamangu alivyonizaa Simba. Na mamangu yuko hapa. Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mamangu anapenda sana ngumi sana. Yaani anapenda watu wapigane, watoke damu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One dream, one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani wewe mwanamke ukikaa nyumbani ndio tunakuona wa ajabu. Na sisi wanawake ndo zamu zetu hizi sasa za kujimwaya mwaya. Rais mwanamke, waziri wa mambo ya walinzi, ulinzi, mwanamke. Tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja. Na inawezekana kabisa. Tupendeze, tuvalie jezi zetu nzuri kabisa, zinapatikana kwa Vunja Bei hapa. Jumapili nchi iwe nyekundu, watu wajue Simba ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo nitafurahi sana nikiwaona kwa Mkapa, na kama historia yetu inavyosema, kwa Mkapa balaa, hatari kabisa. Yaani Jumapili ni full shangwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote, lakini pia kwa niaba ya Simba Queens tunawakaribisha sana. Hata na sisi Simba Queens tutakuwepo, kwa sababu wote ni Simba na wote ni one team, one dream. Simba nguvu moja. Asante.
Hakuni shido. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri. Hatuna jezi migoroko. Jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi watu wanavyochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale.
Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Aluni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this yake Mbongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani.
Kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wanamitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dadangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwa support. Lakini kikubwa ni kuhakikisha no.
Karibu Dola.
Habari za jioni bibi na mabwana. Ehe. So shida zangu jamani, nimefurahi jezi imenikaa uongo. Mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu mkawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba bwana.
Halo, halo. Oya vipi, mbona kama nimefanya fitina hapa? Mambo vipi jamani? Heshima na taadhima. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na baya, Mungu akulinde na husda. Kwako tajiri kijana, bwana mdogo ambaye umethubutu, ukapewa nafasi, ukaitendea haki, ukaingiza Tanzania na Simba katika historia toka tumepata uhuru mwaka 1961. Pigeni makofi kwa Fred Vunjabei, the one and only. Kwa habari zenu tu, Fred bado anaota meno, bado anaota meno, manake ana mambo mazuri mengi. Nyuma yangu mnaona wasanii wakiwa wanatabasamu, sura zao zina mbashasha, wanaonyesha jinsi gani wako tayari kurendemka siku ya tarehe 19 kwa Mkapa. Naomba makofi kwenu mashabiki na wasanii wa wekundu wa Msimbazi. Kwa heshima na taadhima, simameni jipigieni makofi na waomba. Simameni jipigieni makofi JB. Simameni jipigieni makofi. This is Simba. One team. Hiyo ndo maana halisi ya mashabiki wa Simba wenye nguvu. Acheni kelele kelele za watakataka. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Timu iliyokuwepo hapa inaenea. Lolote hebu mfanyie Meja Kunta hapa kabla sijafanya lolote na kuwakaribisha wazungumzaji. Hii leo ni furaha. Fred Vunjabei.
Waone wapinzani hawajitambui, timu Kongomani na mpira wajui. Mwone mzee Mpili analia, sema moe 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 moe. E bwana, Simba raha sana, Simba raha sana. DJ basi nantosha.
DJ ametuvuruga. Ah, wapi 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 wapi?
Chi ju ju ju.
Timu yangu, o Simba, o Simba, o Simba, na kukabidhi roho yangu, o Simba, minaipenda timu yangu. Unamjua Bambo? We, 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 na Bambo waonyeshe, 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 waonyeshe unavyocheza, waonyeshe, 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 waonyeshe. Inatosha DJ.